Rais ameanzisha utaratibu wa kusikiliza watu. Hivi kuona serikali ina vyombo vyote vya ulinzi na usalama, umebeba uchaguzi wa vijiji vyote nchi, una watendaji wa vijiji vyote na mitaa yote nchi, wote ni wa chama chako, hawana mfumo wa kukupa taarifa mpaka ukasikilize wananchi. Tumeona maigizo ya mtu anaitwa Mwenezi, anakwenda kuwasikiliza eti wananchi wana kero gani, kero ambazo ametusaidia actually kazi yetu, kero ambazo wananchi wamekwenda kumueleza mwenezi wao zinamaanisha kwamba nchi hii haina serikali, nchi hii haina mahakama, nchi hii haina utawala. Wanaenda kuwasikiliza wananchi, watu wenye utawala. Sisi ndio tukasikiliza wananchi. Sasa hao ambao wana madaraka ya utekelezaji, utendaji na bajeti ya serikali, wana control bunge, wana control halmashauri zote za wilaya, sheria wanatunga wao, pesa kodi wanakusanya wao, wanaenda kuwasikiliza wananchi. Mifumo ya utendaji katika nchi iko wapi? Serikali zinazojitambua kwenye masuala ya demokrasia zinakusa taasisi, institutions. Our institutions are dead. Utawala wa nchi leo haujengi taasisi. Utawala wa nchi leo unaendeshwa kwa utashi wa rais. Ndio sababu unasikia kila mmoja anasema rais amesema, rais ametoa, rais amesaidia, mama amejenga, mama ametoa. Pesa zenu walipa kodi, sio mali ya rais. Huu ni uchawa tu ambao unaharibu nchi yetu. Omari Mikono anauliza, mmepanua wigo wa maandamano. Brother, mbona bado sana ngoma hii? Akijaeleweka kuna siku kitaeleweka. Mheshimiwa Lissu, hebu njoo malizia yangu iliyobakia tafadhali.
Asante, asante sana.